Jambo na karibu katika muhtasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Novemba, kama yanavyoletwa kwako na Miomari Mtamike. Tuanzie huko mkoani Mwanza. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, viongozi na watendaji wa mikoa kuhakikisha wanashirikiana kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha ulinzi wa rasilimali za uvuvi. Kupitia hotuba yake iliyosomwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi ihakikishe inasimamia na kutekeleza masuala yafuatayo. La kwanza, kuandaa mikutano ya mara kwa mara itakayokutanisha wadau wote muhimu wa uvuvi kwa lengo la kubadilishana mawazo kuhusu changamoto mbalimbali za sekta ya uvuvi na kuzitatua, hususan swala la uvuvi haramu. Pili, kuimarisha utoaji wa elimu kuhusu matumizi sahihi ya rasilimali za uvuvi kwa wavuvi kwa kutumia njia mbalimbali za mawasiliano ili kuwaongezea uelewa kuhusu madhara ya uvuvi haramu na kuwawezesha kujenga uendelevu katika shughuli zao za uvuvi. Tatu, maafisa uvuvi watekeleze wajibu wao kikamilifu, ikiwemo kuwatembelea na kutoa elimu kwa wafugaji samaki.
Jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amegawa madume 50 ya ng'ombe aina ya Borani kwa wafugaji waliopo wilaya ya Chamwino ili kuboresha mifugo yao.
Katika kipengele cha kwanza cha kuboresha COSAF, kuboresha mifugo yetu, sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeamua kufanya mambo matatu makubwa. La kwanza ni kuhimilisha mifugo yetu iliyopo hapa nchini. Cha pili tunachokifanya ndio hiki tunachokifanya siku ya leo, kugawa madume ambayo yatasaidia kubadilisha mifugo tulio nayo kule.
Wakati huo huo, Waziri Ndaki amepokea mitamba 1160 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 ambayo itasambazwa kwenye mashamba yote ya mifugo ya serikali yaliyopo hapa nchini.
Siku ya leo tunapokea mitamba 1160 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 ambayo tutaigawa kwenye mashamba matatu. Shamba hili hapa la Mabuki tutatoa mitamba 500, lakini shamba lingine la Sauhili na kwenyewe tutatoa mitamba 500. Mitamba inayobaki 160 itakwenda kwenye shamba lile ambalo umelitaja ulilokuwapo, shamba la Kitulo.
Na sasa tuelekee jijini Tanga ambako Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ameagiza Taasisi ya Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI kuhakikisha mbegu za malisho ya mifugo zinapatikana katika maduka yote ya pembejeo za kilimo na mifugo nchini.
Moja ya jambo ambalo litatupa heshima kubwa sana ni kuhakikisha kwa dhati kabisa mbegu za malisho ziuzwe kama zinavyouzwa mbegu za mahindi, mbegu za mpunga na mbegu za mazao mengine. Tukifika katika hatua hiyo kwamba mkulima anapokwenda katika duka la pembejeo anakuta mbegu za malisho ziko pale, tutakuwa ni watu tuliopiga hatua kuelekea ufugaji wa kisasa.
Mjini Makambako mkoani Njombe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Bwana Tixon Nzunda amewataka maafisa ugani pamoja na wafugaji kusajiliwa katika mfumo wa kielektroniki ili kuongeza ufanisi wa huduma kwa wafugaji.
Asilimia kubwa mlioko hapa ya maafisa ugani mnalipwa mshahara kwa kufanya kazi kidogo sana, na kazi zenyewe hazina matokeo. Matokeo yake ni kidogo sana. Kwenye eneo hili tunataka kuimarisha mfumo wa huduma za ugani.
ili tuweze kujua anayewajibika na asiyewajibika. Na katika eneo hilo tutatengeneza mfumo wa kielektroniki ambao utawasajili ninyi nyote na utawasajili wafugaji wote, ili leo tukitaka kujua hapa Makambako mjini, mimi nikiwa ofisini nataka kujua afisa ugani wa kata ya Makambako anafanya nini leo, katembelea wafugaji wangapi, katembelea kikundi gani cha wafugaji, kikundi hicho kiko wapi, na ni nani aliyepokea huduma, tuweze kujua.
Huko mkoani Morogoro, mkurugenzi msaidizi wa mazao ya mifugo, usalama wa chakula na lishe, Daktari Nyamizi Bundala amebainisha kuwa unywaji wa maziwa kwa mtoto aliye shuleni ni muhimu, kwani huweza kuongeza ufanisi wake darasani na kukuza taaluma yake.
Wataalamu wa lishe wanatuambia kwamba tuna madirisha kama mawili hivi ya kuhakikisha kwamba tunashughulikia masuala mazima ya utapiamlo. Dirisha la kwanza linaitwa First Window of Opportunity. Ili ni pale ambapo mama anaposhika ujauzito mpaka mtoto anapotimiza miaka 2. Lakini tuna dirisha la pili pia vile vile ambalo nalo ni muhimu. Dirisha hili ni pale kijana anapoenda anapofikia kubalehe, kijana balehe. Sasa hili dirisha linatupa pia fursa ya pili ya kuhakikisha kwamba tunashughulikia haya masuala na kuhakikisha mtoto hapati utapiamlo. Na kipindi hiki ndio kipindi ambacho mtoto anakuwa kiakili, cognitive development, lakini pia anakuwa kimwili, physical development, lakini anakuwa ogani zake mbalimbali zina machua, zinakomaa.
Hebu turambaze hadi mkoani Lindi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia sekta ya uvuvi imeadhimisha siku ya mvuvi duniani kwa kufanya usafi katika fukwe za bahari ya Hindi, kama anavyotanabaisha hapa afisa mvuvi mkuu kutoka wizarani hapo, Bi Upendo Hamidu.
Ni siku ambayo ni siku ya kukumbukwa, inasherekewa kila mwaka tarehe 21 mwezi wa 11 na ni siku ya mvuvi duniani. Kijiji cha Somanga ni kijiji cha uvuvi ambako wanajamii wake wanategemea maisha yao, wanategemea ajira, wanategemea kipato kutoka katika uvuvi. Na leo tuko mahali hapa kama mnavyoona, tuko na vijana, ni vijana wadogo, vijana wa rika la kati ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanayatunza mazingira kupitia kundi lao la New Generation Jogging Group. Wanatunza mazingira yao ambayo yanawezesha ustawi wa samaki lakini na uvuvi kwa ujumla.
Wakati huo huo, Bi Hamidu ametumia jukwaa la siku hiyo kuwahimiza wavuvi kote nchini kuhakikisha wanatoa mchango mkubwa katika kuitosheleza jamii ya Watanzania kupitia mazao ya uvuvi.
Kuna ongezeko la watu na rasilimali ni ile ile iliyopo. Tunasikia watu wanaongezeka, hata sisi kwa Tanzania kwa sensa ambayo imetajwa hivi karibuni tumeongezeka. Lakini je, bahari yetu imeongezeka? Maziwa yetu yameongezeka? Hayajaongezeka. Kwa huu mwaka wa wavuvi wadogo na wakuzaji viumbe maji unaangazia haya maswala ili tujipange, tuweze kusababisha hii dunia tulio nayo na rasilimali zilizopo ziweze kutosheleza hitaji la chakula.
Tukirejea mkoani Mwanza, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amewataka wataalamu wa mifugo nchini kuhakikisha wanatumia vyema teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuwafikia wafugaji wengi na kutatua changamoto zao.
Tukitumia vyema teknolojia, kila mmoja hapa aelewe somo hili la teknolojia, akilitumia vyema tutawini. Kwa sababu gani? Ni mfugaji gani asiyekuwa na simu dunia ya leo? Nani? 10 kwa 1. Kweli si kweli jamani? Ni mkulima gani asiyekuwa na simu dunia ya leo? Kila mmoja anayo. Ina maana kama iko teknoloji ikienda ikawekwa vizuri, kusambaa kwake kufika kwa walaji ni rahisi sana kuliko kitu kingine chochote.
Wakala ya maabara ya veterinari nchini TVLA imewezeshwa vifaa vya kisasa katika maabara zake ili kuziwezesha kutambua kwa haraka vimelea vya magonjwa ya mifugo ndani ya dakika 15 tu, tofauti na hapo awali.
Tunapokuwa na maabara sasa zilizojengewa uwezo zaidi, inakuwa ni rahisi kubaini aina ya kimelea na kuweza kujua aina ya dawa ambayo inaweza ikatumika kutibu na kuweza kumsaidia zaidi huyu mfugaji ili akaweze kufuga kwa tija na mifugo yake isije ikawa na maradhi.
Tuhitimishe yaliyojiri mwezi Novemba kwa kuelekea huko katika visiwa vya Karafuu, Zanzibar, ambako kimefanyika kikao cha ushirikiano kwa upande wa sekta za mifugo kilichohusisha viongozi na watendaji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoka Tanzania Bara na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kutoka Zanzibar.
Hizi ndizo sekta zinazobeba uchumi wa nchi zetu, na kwa hiyo wajibu wetu kama watendaji ndani ya serikali kwa wakati ambao tumepewa dhamana, la kwanza ni kufanya mabadiliko makubwa, mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya kiutendaji na mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji wa sekta za uzalishaji.
Moja ya nyenzo muhimu sana kupata rasilimali watu iliyo bora basi ni lishe, tena lishe haswa haswa unywaji wa maziwa na ambayo yanatokana na mifugo. Na maziwa tunatakiwa kwa standards za kimataifa, basi mtu mmoja angalau anywe lita 200 kwa mwaka. Lakini taarifa zilizopo sisi Tanzania, ikiwepo Tanzania bara na hata Zanzibar, bado unywaji wetu wa maziwa si mzuri.
Kufika hapo yaliyojiri mwezi Novemba ndo yanatia nanga. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.